Hello, welcome to Easy English here. Today we're going to pass through a few different words. So, siku ya leo tutajaribu kupitia maneno ambayo ni ya muhimu sana kwa mtu kujifunza kama unataka kujua Kiingereza. Kwa hiyo, nitaanza kwanza kwa kukuuliza swali. Kwa mfano, upo kwenye eneo alafu kuna shimo na unataka uruke ndani ya shimo. Kwa Kiingereza utasemaje? Je, utasema I am jumping in the hole au I am jumping into the hole? Sasa ili kufahamu jibu sahihi la hili swali inabidi ufahamu maana ya in na into, na hii ndio itakuwa topic yetu ya siku ya leo. So tukianza na in, maana kubwa ya in au sehemu kubwa ambapo in inatumika ni pale ambapo unataka kuonyesha ya kwamba kitu au kitendo kipo kinafanyika ndani ya sehemu fulani au ndani ya space fulani. Kwa hiyo kwa mfano mtu unaweza ukasema I am waiting in the car, nasubiri ndani ya gari, au I am swimming in the pool, naogelea ndani ya swimming pool, au I am cooking in the kitchen, napika ndani ya jiko. Hii ni baadhi ya mifano ambayo in inaweza ikatumika kuonyesha kwamba kitendo kinafanyika ndani ya sehemu fulani. Sasa kuna maana zingine za in. Kwa mfano inaweza ikatumika kuonyesha hali. For example, I am in good shape, nipo katika hali nzuri, au I am in love. In pia inaweza ikatumika kuonyesha ya kwamba eneo hili uliopo ni kubwa. Kwa mfano kwa mikoa au miji au bara tunatumia in. For example, I am in Dar es Salaam, or I am in Tanzania, or I am in Africa. In inaweza pia ikatumika pale ambapo unataka kuonyesha nguo ulizovaa. For example, I am in a white dress. Leo nipo katika gauni jeupe. Okay? Na pia in inaweza kuna muda mwingine ikatumika kuonyesha kazi ya mtu. For example, he is in the government. Yeye yupo serikalini. Okay? Asa tukija kwenye into, into inamaanisha nini? Into inatumika hasa kuonyesha pale kitendo au kitu ambacho kinafanyika kinatoka nje kuelekea ndani. Kwa hiyo kwa mfano mtu anaweza akasema come into the house, njoo ndani ya nyumba. Inamaanisha ulikuwa nje sasa unakuwa ndani. Au she jumped into the water, aliruka ndani ya maji. Kwa hiyo alikuwa nje ya maji akarukia ndani ya maji. Na maana zingine za into, maana ya nyingine inaweza ikawa kugonga gari au kubamiza kitu. Mfano, the car crashed into a wall, gari lilijigonga kwenye ukuta. Au inaweza ikatumika kumaanisha badilisha au badilika. For example, change this sentence into English, badilisha hii sentensi kuwa Kiingereza. So hayo ni matumizi ya in na into. Sasa tukija kwenye lile swali letu la kwanza, je, nitasema I am jumping in the hole or I am jumping into the hole? Ukisema I am jumping in the hole, maana yake ninaruka ndani ya shimo. Yaani inamaanisha upo ndani ya shimo unarukaruka. Ila ukisema I am jumping into the hole, maana yake unarukia ndani ya shimo. Inamaanisha ulikuwa nje ya shimo, unarukia ndani ya shimo. Kwa hiyo hayo ni maneno mawili ambayo nilitaka tujifunze siku ya leo, na tutaishia hapo. Karibu tena kwenye kipindi kingine. Asante.